Ah, yeah. What's up tena? Ni mimi Imyoth Lilix ambaye nakuletea miendelezo ya tutorial zetu. Nadhani video iliyopita tuliangalia tuli review beat fulani hivi. Nadhani kuna watu wamepatapata sample, wamepatapata idea na wanaendelea vizuri. Leo tutajaribu kusample beat upya, yani tutafanya beat nyingine na tutaangalia tupige beat aina gani, basi tutatafuta beat nyingine, na nataka nitumie Nexus 2 peke yake bila kutumia plugins nyingine. Tatumia tu Nexus peke yake. What? Let me find something, maybe piano, what? Okay, ngoja tupige piano basi. Tutapanga kodi zetu huku, tutapanga kodi zetu huku. Tapiga ta transpose nne, alafu utashika key A. Na ngoja nikupe njia rahisi ya kupanga chords. Kuna njia rahisi ya kupanga chords hapa, alafu nadhani tutapiga meja, basi tutaweka meja hapa. Nadhani, hebu naomba niangalie kitu hichi. Kama unapangaga hivi, labda unapanga hivi, sasa unapata shida kidogo. Njia rahisi nyingine ni unakuja hapa kwenye hii piano roll, unaingia hapa, alafu unakuja kwenye chords, chord, alafu ukiingia kwenye chords unaangalia unapiga major ama unapiga minor. Najua tunapiga major sana. Kusema minor scale no, tunapiga chords major. Kwa hiyo bonyeza major utapo taka kupiga kwa mfano ni A E A A, labda key A kwa mfano hii nimetranspose hii hapa, ukiweka hapa tu hapa pa, basi inapanga key yote ambayo unapata hey, A yenyewe hii hapa, unapata A yenyewe hii hapa, sawa. Kwa hiyo kwa mfano tupiga A alafu tukapiga maybe mfano tulisema tupige, okay, tupige maybe right here. Ngoja nipige hii hapa, nipandishe hapa juu. Yes, nipige hii, sawa. Huku japokuwa napiga double string, basi ngoja tuzipange na hizi hapa, tuzipange na hizi kwa kuwa hizi ziko tofauti, tutapanga hivi, alafu taondoa, taipandisha hapo, taipandisha hii hapa, tapata hii, sawa. Oh man, kuna kimoja imemiss akapa hichi takipandisha hapa juu. Tukipiga hiyo, see that? Kwa hiyo tutapiga hii, maybe okay. Tutachora na hii hapa. Kwa hiyo kwa meja zozote, kama unakuwa unapiga meja kama hivi, tunabadilisha badilisha kidogo, lakini meja yote na basi ukiweka tu chords pale hapa, basi itakuwa inakusaidia wewe kupanga, kukupangia nani zako vizuri, hizi kodi zako vizuri ukiwa haufahamu chord progression zake. Kushoto kwangu, kushoto Kushoto nitapanga hivi. Tapanga na hiki, tapanga na hiki hapa. Na kushoto kwangu tapanga, napiga full chord, full chord. Alafu tamalizia na hii. Tapanga hapa. Sasa nimepiga. No. Acha tumalizie na hii hapa. Acha tumalizie na hii hapa. Kushoto. Kuna kitu kingine kinaitwa velocity. Kwa hiyo kama hapa umepiga nadhani inakuwa ina punch, inagonga sana, inakuwa inaleta ukorofi, inakuwa ina kelele kidogo. Basi itabidi tuifanyie kitu fulani hivi, tufanye kitu kinaitwa velocity. Kitu kimejiadi hapa. Velocity. Kwa hiyo velocity utabonyeza control na left mouse huku, basi utachagua kama ni hii hapa. Mfano nitachukua hizi hapa, hizi nataka kuzifanyia velocity hizi, basi tazishusha ili kuleta ubinadamu, humanization, human, ili sionekane kama imepiga robot fulani. Kwa hiyo unazishusha shusha, unazibalance, zilete kitu, zisiwe tu zimekaa top hapo juu, zinakuwa zinaleta kelele. Aha. Basi utaona nimeshafanya velocity kidogo ina nadhani umeona ushafanya velocity inapoa kidogo, inakuwa haileti usumbufu fulani. Baada ya kupiga hiyo, taangalia kitu kingine cha kupiga, maybe hyper, ngoja tutafute. Okay, baada ya hapo basi tapanga hiyo, nitajaribu kupanga hichi kitu kidogo. Nimepiga haka, nimepiga haka kadude. Hebu tukasikiza kana sound vipi. Yeah. Good. Taangalia ka kitu kingine nipige kitu gani? Piga haka kengine. This one, let us see. Ngoja tafute kitu kingine, something like yeah. Nipiga kadude kingine, haka hapa, hebu tukasikilize. Hivyo vidude nimefanya utundu fulani hivi, ngoja nikufundishe na wewe leo nikumegee siri kidogo. Unaona hivi vidude hivi? Basi hivi vidude Una control, unaimark kama hivi, afu una control U. Nadhani unaviona vilivyojikatakata hivi, unavichop vinajikata, basi unaweza ukavi squeeze kama hivyo, utapata kitu kama hichi. Lakini kwa yangu hii siifanyii hivyo, nilikuwa kuonyesha tu mfano kama kukuelekeza. Kwa hiyo kwa yangu naiacha vile vile vile. Nadhani tunaendelea na tutorial. Ngoja tutafute sample nyingine afu tuingie kwenye kick and vitu vingine. Ngoja tuangalie ka kitu kingine kadogo kadogo ka kupiga afu tuone what is going on. Oh yeah. Yeah. Nikapiga kadude kengine akapaa aka kimekaa ovyo ovyo kimtindo fulani, yeah. Ila tukaonekana sound vipi? Something like that. Baada ya hapo nadhani kuna midundo kama hivyo, kitondo napangaje kiki yetu, yeah. Yes. Nadhani nitafute hi-hats moja hapa. No. Yes. Basi tutapiga hi-hats afu tutaendelea na nani yetu. Yeah, tupiga hi-hats yetu, tuisikie na sound vipi hi-hats. Nadhani nimepiga ni hii ya moja kwa moja. Hapa nimefanya kama vile nilivyokuambia, nimeichop hi-hats yangu, yeah. Kwa hiyo unaweza ukaweka namna fulani hivi, let me show you. Kama hivyo unaivuta ndefu ndefu kidogo, afu unaichop, control U, unaichop, afu and then unai squeeze ndani, basi inakuletea kitu kama hicho. Basi utaiweka kwenye position ambayo unaihitaji, basi utaiona ina sound kama hii hapo, yeah. Kwa hiyo nadhani inapendeza, inapendeza kwa hapo. Tuangalie kitu kingine. Then nikapiga snare, piga snare like that. Sasa snare yetu ni hii, hebu tuone ina sound vipi. Zaidi kubalance vyombo vyako, unaweza ka balance vyombo nini. Yeah, something like that. Kick, yes, kick. Yeah. Kwa tupige kick tu, ndio piga kick aina gani? Kick yetu nadhani tumejaribu kuisample ya kiaina aina yake fulani hivi. Nadhani unauona mpangilio wake kama imeachana achana fulani hivi, lakini nahisi kwa masikio yangu ilikuwa ina sound good. Let us see. Yeah, something like that. Inaonekana iko poa pia. Hebu tuone kitu kingine cha mwisho. Piga claps kidogo kuongeza utamu. Kapiga clap lakini ikawa nyembamba fulani hivi. Piga iko nyembamba zaidi, iko nyembamba kama unavyoisikia clap yetu. Hebu ngoja tusikie beat kama imesogea kidogo at least. Hapo cha kuongeza ni baseline, ongeza baseline kulingana na aina ya beat hii. Bas, nadhani haina vitu vingi.
Na arrangement yetu nadhani tutapeleka plug yetu. Najaribu kupanga pattern yetu like this. Ngoja nitoe pattern ambazo zina kazi. Napanga kwenye song. Wow, shit. What? Yeah, tunapanga kwenye song. Alafu ili kuzigawa zitoke sasa hapa, njia rahisi ya kuzigawa zitoke hapa, maana unazi sprint by channel zinajiachia. Kwa hiyo ukija hapo unakuwa unashusha tu kama hivi. Yeah, kwa hiyo hapo utakuwa na uwezo wa kupanga sasa intro yako ianze vipi, ya ukapanga intro na vitu vingine. Mfano unaweza ukafanya ukasogeza hizi. Yeah. Kaweka hapa hizi labda ukasogeza mbele kidogo, ukaongeza vitu vichache. Kwa hiyo hapo unaanza kuwa na uwezo sasa wa kuongeza vitu vingine, bassline na vionjo vingine unapokuwa umepata frame kama hii. Ila usisahau kufanya mix beat yako, unaweza ukazi highlight zote kama hivi, alafu ukaja hapo ka right click ukazilink, uka start hapa from the track, basi zote zitaingia. Kwa hiyo hata ukiplay beat yako basi utakuwa unaona kimoja kimoja, itakuwa rahisi kuzimix. Then next video utaonyesha namna ya kumix kifaa kimoja kimoja, piano na mixiwa vipi, bass na mix vipi, na baadhi ya instrument kila moja ina equalization yake. Nadhani tutazipitia next video. Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel to get more video like this. Thanks and goodbye.